Nicco Sacco ya Thika Road, mumeua mtoto wa mtu, mumeua mtoto wa mtu. Sacco ya Nicco, utaua aje mtoto wa mtu akitoka shule only because amekosa fare ya 20 bob? Na
Ulikuwa kwa ile Nicco yenye ilifanya kurusha mtoto nje akadedi, mtoto wa shule. Wewe pia ulichangia. Mtu anafanyiwa hivyo kwa gari na mmenyamaza na mnaacha anakimbia kabisa. Hapana. Kabisa na mnaacha kabisa. Sasa hawa watu walifanya hivyo sasa wako sawa kabisa, wanatembea. Na mtoto amerushwa nje. Na mlichangia nyinyi. Afadhali marafiki zangu, hatunge kubali hiyo ujinga iendelee. Hatunge. Haiwezekani mahali mimi niko na mabeshte zangu. Huyo driver na makanga saa hii walikuwa wanafanya vitu zingine zenye hazieleweki. Nyinyi mlichangia. Mtu anafanyiwa hivyo tu kabisa, mnaangalia tu. Mmenyamaza. Sasa ni kumind.
Jana amekufa as a result of being thrown out of a moving matatu on a highway. Na hiyo matatu ni ya Nicco Sacco. Hiyo matatu it is KDV 713J. Tunasikia imeshakuwa impounded, iko Kasarani. Lakini investigations must be done until huyu kijana apate justice. This young student. He must get justice.
Kuniambia kwa hiyo matatu yote kulikosa mtu mmoja tu mwenye ako na utu angeongezea huyo guy 30 bob, hii story ingefika mahali imefika. But no, lazima muende msaidiane kwa children's home na mpige picha ama msaidie watu wa kwenyu ushago wenye watawasifu ndio isemekane mnasaidiananga. Mimi si saint, let's start there. Na kenye conductor alifanya was so wrong. But pia kwa wenye walikuwa ndani ya hiyo matatu na kuna mtu angesaidia na alinyamaza tu hapo akawatch hiyo situation ikiescalate juu najua hakutupwa tu immediately, lazima kuna tension ilienda ikabuild ndio akakuja kutupwa nje. Wewe hata si mnyama, wewe ni kitu mbaya. Wewe na shetani mko same WhatsApp group. The same.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Na manze, it's so unfortunate, it's so sad, it's so bad, it's so yani I don't even know how to put it. Cause yani like each and every week kwani tutakuwa tunalilia to justice for somebody, Jesus justice for somebody every particular week. Yani unasikia sijui kuna mtu mwenye alikufa amefanyiwa nini, sijui yani surely. Kwani what is actually happening to our country? The other week hata tujamaliza kumourn the student that died at Utumishi Girls. Right now kuna kijana tu mdogo tu ndiye anaelekea kugraduate, ameuliwa ati amesukumwa from a moving bus aka manze surely. Kwanza makondakta, what is wrong with you? What is wrong with you? Yani like how do you unasukuma mtu from a moving vehicle? How do you do that first of all? Yani it is so sad. Unajua kuna vitu zingine like you can't even imagine a Kenyan doing to a fellow Kenyan just because of 10 shilling, 20 shilling, 100. It doesn't, hata kama ni 1,000 shillings, someone's life, it doesn't worth hizo upuzi. It doesn't worth any cash. Eh? Ah, it's so sad man, it's so bad. Hata kama sijui nini ama nini. Kwani hauwezi simamisha gari uache mtu atoke? Eh? By the way, Kenyans are angry at this particular story. I want us to listen to some of their reaction. Then, of course, we'll come back and talk for. Don't forget to subscribe. Don't forget to like. Don't forget to tell me your opinion down there in the comment section. And don't forget to support the channel through the till number on your screen.
Kuna siku Mkenya wa kawaida ataipata haki kwa hii country. In such incidents, this is what normally happens. Polisi hufika haraka sana, wanashika the vehicle, wanaipeleka whatever station it is for the purpose of acha watu wasahau kwanza. Mnafika ni kesi. The owner of the vehicle anakuja, anatolea dere na makanga wake bond, wana kesi wakiwa nje. Mko mention, mention. By the time kesi inafika hearing, kumbe DCI walishakula yao. The vehicle is even rebranded na ishapelekwa kwa sacco ingine. The relatives of the victim wanaishi kotini hoping for justice, lakini wapi? To the parents of this boy, I hope for once in this country justice itakuwa served.
Kuna kijana amekufa as a result of being thrown out of a moving matatu. Na hiyo bus nasikia ishakuwa impounded na ni ya Nicco Sacco. Venye mmetuletea finyo kwa matatu culture, mpeleke pia finyo huko.
And before that happened, kuna Super Metro pia ilianguka. Hata finyo hamkupeleka huko. Venye mmetuletea finyo kwa matatu culture, mna blame mpaka madereva. Huko pia mpeleke hiyo finyo pia huko. Sasa huko ndo sasa kuna watu to blame. Kublame vizuri. Unarusha aje mtu out of a moving matatu? Hajaanguka peke yake juu alikuwa amehang kwa mlango. Sasa.
Can't imagine Eugene alikufa juu ya 30 bob. Hiyo basi Eugene alikuwa ilikuwa na more than 35 passengers. Ilikuwa na Wakenya more than 35. Yaani kwa hiyo basi ya watu more than 35 ilikosa mtu mmoja tu ako na 30 bob, au watu wawili tu wako na kila mtu 15 15, au watu watatu wako na kila mtu 10 10. Yeah? We? Na I am quite sure, niko sure by the name of the living God, kwa hiyo bus more than three people or four walichukua simu zao, wakafungua kamera, wakarekodi kila kitu kilikuwa kinaendelea mbele, lakini kulikosa tu mtu mmoja anaweza simama na Eugene. Kulikosa tu mtu mmoja anaweza simama na Eugene. And I am sure kwa hiyo bus half of the watu wale walikuwa wanatumia hiyo nini, walikuwa na hizo pesa kwa mfuko. Kai. He?
Kujeni hapa. Kuna beef na karibieni, because these are the things you do that you
Karibia, karibieni customer.
Yes.
get cancelled. Alafu unaanza kusema, "Oh, cancel culture." Hii ndio sasa umuhimu wa cancel culture.
Absolutely. We are calling out Nico Sacco kwa kitu ambacho mumefanya. Kenya haifai kunyamaza on this matter.
That's the point. So guys, sijui kama mliona hiyo story ya kijana wa KMTC ameingia kwa matatu. We don't know what they argued about. Was it money?
Yes.
We don't care, but nothing equates to life. Nothing equates to life.
Absolutely.
Alirushwa, wakamrusha.
Wakamrusha nje ya matatu akadedi.
Yes.
Amedai KDV.
And because you guys decided to keep quiet, we are calling out the specific vehicle, KDV 713J.
KDV 713J.
Tafadhali ijulikane ni nani anai-own kwa sababu it is public responsibility at this point.
Yes. Sasa juu hata polisi hata wajatupatia anything about this. Tutakaa tukisema KDV 713J.
713J.
We want to understand what is going to be done because you are the one, hiyo gari mwenye alikuwa anaendesha, conductor.
Yes. Something else we are shaming.
33 passengers were there.
And they didn't say nothing.
Oh yes. 33 people.
You did not even stop. Tunataka kusikia even from you guys.
Yani,
Mtuambie, because how do you allow that to happen? Mtoto wa wenyewe gone like that, comrade.
Yes, absolutely. Yes.
Na alikuwa na kazi.
It could have been about fare, it could have been about anything. There was no reason to warrant that behavior from Nico Sacco. Kwa hivyo tunataka kusema collectively, shame on you.
Shame on you.
Shame on you. Shame on
Huyu mtoto alikuwa hana 10 bob fare, 10 shillings ndio ikafanya akasukumwa kutoka kwa a moving matatu nganya, akaanguka akafa. Na kitu ya kushangaza, watu wenye walikuwa kwa hiyo matatu ama nganya, hakuna mwenye alishughulika hata kuambia dereva simamisha gari ama kutetesha kondakta. Kwani watu wakiingiaga kwenda kuishi Nairobi, mioyo yetu watu tunaziacha wapi? We have become very cold hearted. Yaani hakuna mwenye alishughulika kabisa. Yaani unaambiwa it's as if nothing happened. Kijana wa watu huyu ako mochari just because of 10 bob, 10 shillings. Hata mngeamua tu kila mtu atoe shilingi shilingi shilingi, si mngemchangia huyu mtoto asife jamani? Where have we left our hearts? Where is humanity? Hey, 10 shillings, 10 bob.
They actually, unaona watoto wenye walikuwa kwa hiyo basi, that bus at that particular time, they need to be arrested, all of them. Kwa sababu how can you stand, sit down comfortably, unaelekea job ama unaelekea nyumbani ama unaelekea wapi? Seeing a fellow Kenyan being thrown out of a bus because of 10 shilling, 20 shilling, 100 shillings. Does that even make sense? Kwani Wakenya utu yetu imeenda wapi bana? There's a time mi naonaga like mimi nikiwa kwa basi, conductor aanze kubishana na mtu, like people will changa 10 shilling, 5 shillings, as long as itafika hiyo pesa. Sasa yani hata kama Kasongo ametukazia life aje, eh? This one we can't even blame Kasongo. We can't surely. Hata kama maisha iko tight aje, yani mnaacha mwenzenyu, alafu we conductor, you kama ni conductor alimsukuma, like kwani ungesimamisha gari uambie tu mtu shuka? I think by the way people need, sijui wanafaa kwenda training ama ni nini.
Like, you guys should know how to deal with passengers. Kwa sababu hata most of these conductors wanakuwa arrogant, wako na hasira mingi zenye hata hazi make sense. Ni kama mtu amemwambia aende afanye hiyo kazi. Like, ako tu na hasira, ako tu na hasira. Kama una pesa unataka kuchapa hadi slap. Doesn't make sense. Otherwise, it's unfortunate by the way we lost a soul manze because of this nonsense. Tell me your opinion in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support the channel.